Bila shaka mnanisikia vizuri, si ndio?
Ya, tunakusikia vizuri.
Ndiyo, ndiyo.
Na tunaona screen bila shaka, si ndio?
Ya, naiona ndio.
Ndiyo, ndiyo, Royal Tour.
Yeah. Sasa leo tunaenda kujifunza kutengeneza tangazo la picha, na tangazo lenyewe ambalo tutaenda kulitengeneza ni kama hili ambalo tunaliona. Lakini pia nadhani siku ya leo itakuwa ndo siku ya mwisho ambayo tutakuwa tukizungumzia kuhusu kutengeneza matangazo ya picha, ili tuweze kwenda session nyingine tujifunze kutengeneza matangazo ya video. Kwa hiyo tutasikilizana kwa umakini na lakini pia vitu vingi sana tulivizungumza siku ya jana, na uzuri ni kwamba video ipo tayari, na hii video pia nitaituma ili iwe rahisi kwa ajili ya kukumbuka. Kwa hiyo ukiingia kwenye Canva, natoa recap ya vitu tulivyozungumza jana. Tulisema tunatumia canva.com kwa ajili ya kutengeneza matangazo, lakini pia sio tu kutengeneza tu matangazo. Tunasema kuna application pia ya Canva inapatikana Play Store na App Store, unaweza ukaidownload ukawa unaitumia. Ni app ambayo ni nzuri sana na iko powerful. Lakini pia kwa ajili ya picha, kwa sababu tunakuwa tunatumia picha, site ambayo inakuwa na picha za bure ni freepik.com. Lakini Freepik sio kwamba ndio sehemu pekee ambayo utapata picha, hapana. Kwa mfano kama hii picha ambayo tumetumia ya Rais Mama Samia Suluhu, unaona picha nyingine ambayo tumeipata sehemu nyingine, unaona ya, lakini ni picha ambayo imekaa vizuri, yani iko vizuri. Kwa kule Freepik, kulingana na mahitaji yako wewe ndio unakuwa unachagua wapi uweze kuchagua picha. Na kama umejaribu kufuatilia kwa umakini, picha unayoitumia kutengenezea tangazo, yani picha unayoitumia kutengenezea tangazo ndio ambayo inamwaga tangazo lako liwe vizuri. Kwa hiyo hakikisha unapotengeneza tangazo unakuwa makini kwenye kuchagua picha, kwa sababu ukikosea kuchagua picha tangazo lako litakuwa baya. Ukitumia picha ambayo sio nzuri, picha ambayo haina viwango, tangazo linakuwa baya. Kwa hiyo mimi niwaelekeze ile site, lakini pia imagine labda hii picha tungetaka kutoa background, ila kwa muktadha wa hii picha hatutaki kutoa background, tunaiacha kama ilivyo. Kwa hiyo ambacho unakifanya, hii tunaiacha tu kama ilivyo, ila ukihitaji kutoa background kwenye picha unatumia site inaitwa remove.bg. Sasa naendelea kuillustrate na kuonyesha tangazo hili hapa ambalo tutaenda kulitengeneza. Sijajua nyie mnalionaje. Unaweza kuona hapa chini kuna icon ya Facebook, hapa chini kuna icon ya Twitter, kuna icon ya Instagram, kuna maneno na vimbwembwe hapa nimeweka na vitu kama hivyo.
Jamani, mbona mi sisikii sauti?
Pole. Nasikika? Mnanisikia mimi?
Mimi nakusikia baadhi, labda zitakuwa nani kifaa chake anachotumia.
Aha, itakuwa ni swala la network nadhani.
Yeah.
Yeah. Okay, sasa nadhani tunaendelea. Yeah. Kwa hiyo swala la picha ni swala la msingi sana. Okay, sasa nianze kuzungumzia kitu. Kwa mfano nimeingia freepik.com. Ukiingia freepik.com, hii website ina picha na za kulipia. Kwa hiyo unakuwa makini sana kwa sababu kuna picha zingine wanahitaji uweze kulipia, wanauza picha. Umeona? Ila licha ya kwamba wana picha za kulipia, kuna picha nyingi ni za bure. Unapofika, unapochagua picha, unakuwa uko makini sana. Kwa mimi nikishafika hapa freepik.com, kwa mfano labda nimetafuta ile picha labda African picha mtu person holding a phone. Sasa tunatafuta mtu wa Kiafrika ambaye ameshikilia simu. Unaona? Kwa hiyo ukiingia, huu ni muonekano wa kwenye kompyuta. Yaani kinachotofautisha na kwenye simu ni muonekano, ila sio kwamba website inakuwa ni tofauti, hapana. Inakuwaga tu ni muonekano. So kwa mfano nimependa labda picha hii hapa, kija hapa na unabonyeza hapo, inakuwa inazunguka kulingana na kasi ya mtandao. Unaona? Yeah. Unaona? Kwa hiyo ukiingia kwenye hii website, nadhani unaona kuna option ya download.
Sasa nilitaka niongezee kipengele kimoja ambacho jana yamkini sikizungumzia. Hapa Freepik unaweza ukadownload ukiwa hauja login Freepik, yani haujaingia Freepik, yani unaweza ukalogin kwenye ukawa na account yako kabisa. Unaona? Lakini pia una uwezo wa kudownload hata kama hauja login, wanakuruhusu, japo wanakupa limitation ya vitu unavyotakiwa kudownload. Sasa mfano kama hii picha kwenye simu, kwani weke muonekano wa kwenye simu jinsi ambavyo itakuwa ikionekana kwenye simu. Kwa hiyo nadhani kwenye simu inakuwa na muonekano wa hivi. So ni vizuri ukalogin, ikikuletea changamoto wewe njoo ulogin, nitaonyesha sehemu ya login. Kwa hiyo unabonyeza tu button ya download. Kwa hiyo ikikuletea button ya download zinakuwa na resolution, na nyingine wanaweza kama kulimit resolution, lakini zingine zikawa na resolution tofauti tofauti. Umeona? Yeah. Sasa kwa hii picha ni ya bure, haina vitu vimbwembwe, makorombwezo, sijui kuna Freepik, hapana, kwa sababu ni ya bure, haina zile signature. Kwa sasa wewe ukifika hapa unakuja hii sehemu ya kudownload, unaweza kuchagua resolution. Kuna zingine wanakuwa hajakuwekea resolution, ukibonyeza hiki hapa kimshale, unaona? Kwa hiyo utachagua resolution unayoitaka, labda mimi nataka hii hapa ambayo ni medium. Umeona? Kwa mantikio unakuwa umeweza kudownload picha kutoka huku Freepik. Yeah. Sasa sijui kama nimeweza kujibu lile swali.
Ya, kwa hapo nimekuelewa.
Halo? Nimeweza kujibu lile swali?
Ya, kwa hapo nimekuelewa.
Yeah, asante sana.
Asante.
Tuendelee mwalimu, hapo umeeleweka.
Sasa okay, tuendelee. Yeah. Sasa picha nadhani hapa ishaji download. Tuendelee. Tunataka tutengeneze tangazo kama hili. Nadhani wote tunafahamu, jana nilielekeza jinsi ya login. Ushaingia hapa, unakuja kwenye create design. Sasa mimi nashauri unapotengeneza tangazo, sawa ni poster, ila I recommend unapokuwa unatengeneza tangazo kwa ajili ya kushare kwenye status, kwa ajili ya kushare kwenye labda sehemu kwenye social media. Mara nyingi tuna share status, share Instagram, share Facebook, ambao mimi napendelea kutumia sawa ni hapa Instagram post, kwa sababu iko vizuri. Unaona yenyewe ni square 1080 kwa 1080 pixel. Ukishaichagua hii inakuja ikiwa imetokea hivi. Sasa kama nilivyozungumza siku ya jana, unapotaka kutengeneza tangazo ni lazima uwe unajua unatengeneza tangazo la nini. Kwa sisi tunaenda kutengeneza tangazo la The Royal Tour. Hili hapa tunafahamu tunaenda kutengeneza hili tangazo. Kwa maana yake mimi nakuwa tayari nishaandaa maneno, nishaandaa picha, nishaandaa kila kitu tayari, kwa sababu najua naenda kutengeneza kitu gani. Sasa hii picha tayari mimi ninayo, ipo kwenye kompyuta. Kwa mimi nitakachokuja, hii sehemu ya juu hapa ni sehemu ya kuita. Kwa nitakuja hapa nitaita labda leo ikiwa ni tangazo la picha, labda niseme tangazo la picha la pili, naita hapo yeah. Kwa hiyo hapa ukija unaona pako blanki, na nilisema jana kwamba maeneo ambayo tutatumia zaidi ni eneo la element, ni eneo la upload, ni eneo la text. Haya ndio maeneo ambayo tutatumia zaidi kwenye kutengeneza matangazo. Hatutatumia matangazo ambayo wamedesign watu wengine, na sishauri uweze kutumia template kwa sababu ni vizuri ukawa unafahamu kutengeneza kitu wewe mwenyewe, ukawa na uwezo wa kutengeneza kitu, ile inakujenga wewe, lakini pia inaongeza ubunifu, uwezo wako wa kuweza kufikiria. Kwa hiyo mimi nikija hapa kwenye elements, kwanza inabidi niweze kuweka picha hii, picha ya Mama Samia hii. Kwa mimi unakuja hapa kwenye upload. Sawa, ukija hapa kwenye upload unabonyeza upload media. Ukija upload media utaitafuta picha. Tayari mimi nilikuwa nayo hii hapa. Kwa hiyo utaleta picha hapo, unaiweka na unasubiri iweze kuwa uploaded hapo. Umeona? Ikishafika unachokifanya imeshakuwa uploaded, iko hapa picha, tunatumia tu picha moja. Kwa hiyo unaibonyeza ile picha tu mara moja, itakuja kutokea hapa. Kwa hiyo ni kulingana na kasi ya mtandao. Okay, hii hapa. Kwa hii picha mimi nitaanza kuisogeza taratibu. Sogeza. Okay, nitaisogeza, weka labda mpaka hapa. Yeah. Sasa kwenye hii picha jana nilifundisha kuna kale karangi kanakuwa kanatoka kutokea chini kwenda juu, au zinakuwa ni rangi ambazo zinakuwa zimetofautiana.
Tunasema ni rangi zinazo fade au tunasema ni gradients ambazo zina fade. Sasa ile gradient ukitaka kuiweka hii rangi, unakuja hapa kwenye element. Ukija hapa kwenye element utatafuta gradient that fades. Kwa unaandika gradient that fades kama nilivyozungumzia siku ya jana. Ukija hapa umechagua hii, ukichagua na tunaizungusha kwanza kidogo kama hivi, alafu tutaiweka hapa vizuri, tutakuja labda tutaweka kama hapa ya, tutachagua na rangi. Rangi unapotengeneza tangazo ni jambo la msingi sana. Kwa rangi huwa tunaangalia nguo walizovaa watu, ndio huwa zinaamuaga rangi ya tangazo. Kwa hiyo sio kila tangazo litakuwa na rangi ambayo umeizoea wewe, labda itakuwa na rangi nyekundu sana. Kwa hiyo inategemeana. Kama ni brand, mfano kama Voda rangi yao ni ya blue, ni nyekundu, unatumia nyekundu. Tigo rangi yao ni ya blue, lazima uweze kutumia blue na ile njano. Labda unatengeneza ni tangazo la kitu fulani, ni ya Simba au ni Yanga, lazima uweze kuangalia zile rangi zao unatembea nao. Sasa kwa kesi yetu hapa sisi tunatembea na rangi ipi? Rangi walizovaa hawa. Ukiangalia rangi walizovaa hawa au rangi iliyotawala hapa kama kijani, utakuja hapa kubadilisha rangi, unatafuta rangi ambayo imekaa kijani kijani, maybe hii hapa, si ndio? Au hii hapa. Umeona? Sasa hii ni gradient ya kwanza tumeiweka, lakini pia utakuja hapa hapa, umeona, kwenye hapa hapa kwenye element, umeona, ukija hapa kwenye element, nadhani unaona kuna sehemu hii hapa ya graphics. Ukija kwenye hii sehemu ya graphics, ukitaka kujua hiki kitu kinaitwaje, unabonyeza hapa pembeni. Umeona hiki kitu kinaitwa Two Noise Diagonal Gradient. Umeona, unaweza ukashika jina lake, ila inajisuggest. Kwa ukitaka kujua jina lake unabonyeza hapa, unalishika hivi, ili hata siku nyingine ukitaka kuipata kiurahisi, andika hapa Two Noise Diagonal Gradient. Huo ndio ambao nitaitumia pia hapa. Unabonyeza mara moja, inatokea hapa. Weka vizuri hapa, naisogeza hivi ili iweze kukaa vizuri. Tutaweka mpaka hapa, naisogeza hivi mpaka iweze kukaa vizuri kwenye ile namna ambayo itakuwa ni nzuri. Tutakuja tuangalie namna ya kuweza kubadilisha rangi ili kidogo iweze kuendana na design yetu. Ya hapa tutakuja unaweza ukaileta labda mpaka hapa, unaona unaileta mpaka hapa, unacheza na rangi hapa. Ukitaka kuongeza rangi yako unabonyeza hiki, unakuwa unakichezesha hivi mpaka pale utakapopata ile rangi ambayo unahitaji. Ila sisi tulikuwa tunahitaji rangi. Unaona huku pembeni pia tunataka kuongeza rangi nyingine, tunataka tuweke rangi nyeusi huku pembeni, kwa sababu hii ni gradient, inakuwa na rangi tofauti tofauti kama nyeusi fulani. Kwa hapa tushatengeneza kitu kama hiki. Baada ya hapa, ukiangalia hapa kwenye tangazo kuna kama kiumbo fulani kiko hapa kwa chini. Hiki kiumbo unakuja hapa hapa kwenye element, unakuja sehemu ya lines and shapes, unachagua hii hapa, bonyeza tu mara moja, utakisogeza hapa, tutakiweka hapa, kitakaa vizuri kama hivi. Tutakuja tutakibadilisha rangi hapa, weka rangi, unakipa rangi nyeupe. Kwa mantikio mpaka sasa hivi tumeshatengeneza kitu kama hiki. Kilichobakia ni kuweka nini? Ni kuweka maneno. Kwa hiyo kama nilivyozungumza ama kama nilivyosema kwamba unapotengeneza tangazo lazima uwe unajua unaenda kutengeneza tangazo la nini. Lazima uwe umeandaa maneno, uwe umeandaa. Kwa sasa mimi haya maneno save tu muda, unaona? Ya. Kwa haya maneno mimi nitakuwa na copy hivi. Unakuja ukitaka kuandika maneno hapa, unakuja hii sehemu ya text. Ukija hii sehemu ya text, unakuja hii sehemu ya subheading, kwa sababu maneno yanataka yawe madogo, utaweka maneno, unaandika maneno, utasogeza haya maneno yameandikwa Visit Tanzania. Tunakuja tutayapa rangi haya maneno, tutayapa rangi nyeupe ya position vizuri hapa, utaweka. Lakini pia kwenye hili tangazo kuna maneno tena mengine yameandikwa Royal Tour, Royal Tour. Kwa nao unakuja, utakuja huku, unakuja hapa hapa Kwenye text tuna add subheading, tutaweka haya maneno, tutayaweka hapa pembeni, napunguza kwa size fulani hivi, ika pembeni na kuyaweka kwa hapa pembeni. Kwa huku juu tunakuwa tumemalizana nao. Tunakuja sehemu ya pili, ni haya maneno yameandikwa The Royal Tour. The Royal Tour ukiona ni maneno kidogo makubwa makubwa, kwa hiyo itakuwa ni heading. Unaona, tutaandika The Royal Tour. Kwa hiyo nitayashusha, nitaleta mpaka hapa, na rangi ambayo tumetumia hapo ukiangalia ni rangi fulani kama njano. Kwa utakuja tutaweka rangi, tutayapa rangi yake hii. Lakini ukiangalia hapa kwenye haya maneno kuna kama effect fulani, na jaribu kuzoom hivi, unaona kama kuna rangi fulani hivi kwa huku kwa nyuma. Yeah, hiyo ni effect. Kwa hiyo ukitaka kuiweka hii, utakuja hapa palipoandikwa effect, utabonyeza, utachagua shadow. Ukishachagua shadow, utakuja kuchagua rangi. Rangi hapo tumeweka nyeusi. Ukishaweka rangi nyeusi, unaweza ukawa unacheza na hizi, unacheza na offset, unacheza na direction, yani unakuwa unacheza nazo kama hivi.
Video imestaki.
Naam.
Naona video imesimama hapo hapo
Aha, hapa inaenda
bado.
au ni issue ya mtandao? Maana hapa nimetulia kwanza.
Sisi wengine inaenda.
Ya, ni issue ya mtandao, nadhani ni issue ya mtandao.
Okay.
Ya. Kwa hiyo hapa nitakuja hii sehemu hii, nitayashusha haya maneno naweka kama hivi. Unaona The Royal Tour, unahakikisha umeweka katikati, unatokea huu mstari, usije ukawa unaweka pembeni hivi unazidisha hivi. Umeona? Kwa hiyo unahakikisha unaweka sehemu ambayo ni katikati, au kama unashindwa unakuja hii sehemu ya kuarai, unaweka maneno katikati. Okay. Baada ya hapa tutakuja kuangalia kwenye tangazo letu, kuna maneno hapa yameandikwa yataitangaza Tanzania, yaitangaza Tanzania kimataifa. Kama nilivyosema, unakuwa tayari ushaandaa hivi vitu, unakuwa navyo tayari. Kwa hiyo tutakuja hapa kwenye tangazo letu, unakuja sehemu ya heading, unashusha, hapana, tusichukue heading kwa sababu ni maneno kidogo ambayo tushatumia juu. Tumie sub heading, tutaweka haya maneno yaitangaza Tanzania kimataifa. Kwa hiyo nitayashusha hivi chini, nitabadilisha rangi, nitayapa rangi nyeupe, nakuja hapa. Lakini haya maneno tukiangalia yana rangi, yani hayako kidogo mazito mazito, kwa hiyo tutayabold. Kwa bold una highlight. Kwa highlight ni kama kubonyeza humu ndani, yani unahakikisha umechagua hivi. Kwa hiyo ukishafanya hivyo, unakuja hapa unayabold, baadaye unakuja kuhakikisha yanalingana na hilo neno, unaweka kama hivi. Unaona? Yeah. Ukiweka kitu kama hiki yatangaza Tanzania kimataifa. Baada ya hapo, kwenye tangazo letu hapa kuna maneno yameandikwa uzinduzi ulifanyika tarehe hiyo hapo. Umeona? Kwa ni maneno hivi tayari unakuwa tayari ushaviandaa. Kwa hiyo nitakuja hapa kwenye subheading nitayaongeza hayo maneno kwamba yaitangaza Tanzania kimataifa. Kwa hiyo nitashuka nayo mpaka hapa. Nitaweka kama hivyo, nitakuja hapa nitabadilisha rangi kwenye hii A ambayo inakuwa na virangi kwa chini, nitawapa rangi nyeupe. Kwa hiyo mpaka hapa unaweza unaona tunakaribia kumaliza tangazo letu. Unaona? Karibia kumaliza hili tangazo. Kwa hiyo nitashuka kama hivi. Sasa ukija kwenye tangazo letu hilo hapo tulioweka kama hapo juu, jaribu kuweka sawa. Yeah. Ukiliangalia ile hapa tangazo unaona huku pembeni kuna kama hiki kimshale. Yeah. Hiki hapa moja ya maneno ni yachukue. Ya, kama nilivyosema kwamba unavyo design unakuwa tayari ushaandaa maneno. Okay, itakuja hapa tunataka kuweka kwa alama. Kwa unapokuja hii sehemu ya element. Ukija sehemu ya element kuna vitu tofauti tofauti ambavyo unaona, nadhani unaona hapa nikiwa na shuka. Unaona? Yeah. Kwa ukija kwenye element unakacheka kaka alama hapa. Ukibonyeza hivi vialama vitatu vyote vitatu akaona anaitwa solid right shape. Ili kuweza kuona unakuja hii sehemu ya lines and shape, unabonyeza all. Kwa unakuwa unaona shape tofauti tofauti ambazo unaweza ukazi. Kwa hapa ukiangalia kuna za love hapa, hii hapa ndio haka hapa. Kwa mimi nitakabonyeza, bonyeza nitakaleta.
Yeah. Kwa nitakabonyeza, nitakashusha, weka sehemu ambayo katakaa vizuri hapa, akashusha na kateremsha na kaleta hapa. Yeah. Kwa nitakuja hapa nitaandika maneno, naibadilisha rangi, naibonyeza, nakuja hapa kwenye rangi, naweka rangi yake ya green. Kwa nitakuja hapa kwenye text, nikija kwenye text nachukua hiyo subheading na yaweka hayo maneno. Kwa nitayapunguza kidogo ukubwa, nitayateremsha hapa, lakini ukiangalia ni kama yameachana sana. Sasa ili kuweza kuiona vizuri hii, kuna hapa kwa chini unaona kuna asilimia, ni sehemu ya kuongeza. Kwa hiyo utakuwa unaongeza ili kuona vizuri. Kwa hapa nitateremsha hivi kidogo, halafu unakuja hii sehemu ambayo kama kuna kimshale kinachopanda na kinachoshuka, na yapunguza hivi ili yasiachane sana. Kwa hapa nayashusha kama hivi, kwa nitayaleta hivi. Yeah. Kwa bila shaka hapa yamekaa vizuri, yako vizuri. Sasa baada ya hapa, kitu ambacho kinafuata, tukiangalia tangazo letu, kuna hivyo vya icon. Icon ni hizi Instagram, Twitter na Facebook. Umeona? Yeah. Kwa hizo icon ili uweze kuzichukua, haya maneno the Royal Tour anayachukua, unakuja hapa kwenye element. Kama nilivyosema, eneo tunalocheza sana nalo kwa ajili ya kutengeneza tangazo ni element. Upload ni eneo ambalo tunaweka picha. Eneo ambalo tunaweka maneno ni kwenye text. Kwa hiyo nitakuja hapa kwenye element. Umeona? Nikija kwenye element nitakuja kwenye kishale cha nyuma. Tunataka kuanza kuweka icon. Icon ya kwanza iliyoanza ni ya Instagram. Nakuja hapa palipoandikwa search. Unatafuta Instagram, watakuletea icon, unaibonyeza. Ukibonyeza hapo watakuletea icon ya Instagram. Unachagua icon hiyo ambayo unaitaka. Kwa sisi tumetumia hii hapa. Nitaibonyeza alafu nitaileta. Na hii icon una uwezo wa kuibadilisha rangi. Unaona? Una uwezo wa kubadilisha rangi, ukaipa rangi ambayo unaitaka. Na sehemu yenyewe ya kubadilisha ni hapa. Mfano hapa, bonyeza hiyo rangi, kwa unabadilisha humu ndani ili iweze kuendana maybe na tangazo. Unaona? Hapo unashusha kama hivi, naileta hivi. Okay. Kwa kutengeneza tangazo kiukweli ni jinsi unavyopangilia vitu, unavyopangilia maneno hivyo. Kwa kitu kikubwa cha kujifunza ni kuweza kupangilia ili uweze kutengeneza tangazo zuri. Baada ya hapo kuna icon ya Twitter, unakuja hapa hapa kwenye element, sehemu ya kutafuta, unaandika Twitter. Itakuja hapa, utachagua hapa icon ya Twitter hii hapa, utachagua. Ukitaka kubadilisha rangi, ukaja hapa weka rangi ambayo inaendana na hilo. Umeona? Ili tuweze kutengeneza kitu fulani. Sikutaka kukiweka kwenye tangazo ili, yani nilitaka kukiweka kitu kama extra, kama nilivyosema kwamba unakuwa unajifunza kutengeneza kitu ambacho kinaendana. Kwa hiyo ukiangalia hii icon ya Twitter, ukiangalia ya Instagram inaendana na rangi ya tangazo letu. Baada ya hapo tunakuja tunaweka icon ya Facebook. Kuja Facebook, unatafuta Facebook icon, wanakuletea hapa. Yaani icon yote tutakayotaka, hata tutaka ya WhatsApp, tutaka ya Telegram, kwa tutachagua icon, tumechagua hii. Tutaka kubadilisha rangi, unakuja hapa kwenye rangi ya blue ya Facebook, tunabadilisha, tunaweka rangi hiyo, shusha, tunashusha kama hivi, tunapunguza, tunaileta kama hivyo. Punguza tena hapa kidogo ili aweze kulingana. Yeah. So baada ya hapo icon yote tutakayotaka kuweka, tukitaka kuweka WhatsApp, tunakuja kuandika WhatsApp. Umeona, tukiandika tu WhatsApp zitakuwa zinatokea hapa. Wewe unachagua unayoitaka. Umeona? Yeah. Ukitaka kuweka Telegram, unaandika Telegram. Umeona, wanakuletea Telegram. Kwa icon tofauti tofauti. Kwa vitu vingi sana vipo huu upande wa element kama ambavyo tunaweza tukawa tunaona hapa. Yeah. Sasa baada ya hapo kilichobakia hapa kwenye text kuongeza yale maneno, labda tunaassume kwamba waliotoa hili tangazo ni The Royal Tour. Kwa unakuja hii sehemu ya text tuna add subheading, tutaweka yale maneno The Royal Tour, nitayapunguza na kuyaleta hapa. Naona nitayapunguza na kuyaleta hapa.
Vizuri hapa, yanakaa vizuri, kitu kama hicho. Kwa baada ya hapa unaona kwamba kwa tumekamilisha tangazo letu kwa namna kama hiyo. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho nitaomba kusisitiza, unapotengeneza tangazo hakikisha una taarifa kamili kuhusiana na hilo tangazo. Usitumie maneno mengi, tumia maneno machache. Tafuta picha nzuri ambayo inavutia, umeona? Lakini pia ujifunze jinsi ya kuweza kupangilia tangazo. Hivyo ni vitu vya msingi sana. Unawezaje kulipangilia tangazo lako? Na kwenye kupangilia, kiukweli, unapokuwa unaanza, tafuta tangazo ambalo ametengeneza mtu na wewe lichukue, jaribu kutengeneza kama hilo tangazo. Ukiweza kutengeneza tangazo fulani ukalisample, ukatengeneza na wewe, kwa mfano ukalichukua hii the Royal Tour design na wewe ukaingia ukatafuta hii picha ukaanza kutengeneza, utaiva, yani utakuwa vizuri. Hiyo ndio njia ambayo tunatumia kujifunza graphics, na tunaweza tukatumia hata siku 10, 15, tukawa tunaelekezana hivi hivi, lakini wewe mwenyewe usipoamua ukasema nataka nianze kujifunza, nataka nianze kupractice, naanza kutengeneza tangazo, hautakaa uelewe graphics. Graphics ni ile unakaa mwenyewe unaanza kufanya, umeona vitu kama hivyo. Pia hata hii shape unaweza ukaja ukaiwekea mbwembwe, umeona vitu kama hivyo. Na mbwembwe nyingi unaweza ukaja ukaweka, ukaja labda hapa kwenye rangi, nadhani hapa ni kwenye rangi, tunabadilisha rangi kitu kama, umeona, ila rangi hapa nzuri ni ile nyeupe. Nadhani umeona hata kama tuseme tunaweka njano kidogo, sawa, inapendezea, si ndio? Hii imetoka vizuri au nyewe mnaonaje?
Fresh fresh.
Hiyo
Imekaa vizuri sana.
imetoka safi, hiyo imetoka safi sana, imetoka safi yes.
Imekaa
Ya, umeona? Ya, lakini haya maneno haya unaweza ukabadilisha rangi. Yaani design unakuwa unajaribu jaribu.
Uh,
Ukasema labda tunaipa rangi nyeupe. Rangi nyeupe haionekani. Kwa hiyo tutarudisha rangi ile nyeusi. Tunaona tangazo lilivyotoka eh? Ya. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo unafanya. Unaweza ukatengeneza tangazo. Umeona? Baadaye ukishamaliza unakuja hii sehemu ya share, unakuja download.
yeah.
Kama unatumia simu, nimesema kwamba kinachobadilika tu ni muonekano, sio kwamba kwenye simu hautaweza kufanya kama hivi. Ni muonekano tu unaobadilika wa hiki kioo kwamba kitaonekana hivi. Unaona? Kwa sababu hapa hata hapa tukija hivi ndivyo inavyoonekana kwenye simu. Wewe ukitaka kuidownload unabonyeza hiki hapa cha juu hiki, umeona? Utabonyeza download. Umeona? Itakuletea hapa option tofauti tofauti, unasubiria hapa ili iweze kufunguka kwa sababu hii ndio sehemu ambayo tunataka kudownload. Unaona? Ya, nadhani hapa ipo ina load issue ya kimtandao. Then ikishakaa ikasoma hilo faili lako, unakuja hapa unaminya download kama hivi. Umeona? Kwa hiyo unaona inavyokuja na mbwembwe za kuli export tangazo. Umeona? Kwa hivyo vinavyokuwa. Kwa kwenye simu yako inakuletea mbwembwe kama hizo, tangazo tayari. Umeona? Ya, bado ina download tangazo. Umeona vitu kama hivyo. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kama hivyo. Umeona? Ya. Kwa hiyo kwa sasa nitaomba niweze kupata maswali. Kama kuna swali ambalo tutahitaji kulijibu, lakini pia hii video nitaituma ili tuweze kufanya.
Hivi mimi hapo sijaelewa hapo. Hello?
Yes, mnanisikia hapa?
Yeah, unanisikia?
Ya, nakusikia.
Yeah, kwenye hilo tangazo hapo juu hapo kuna hilo alama za kuna hiyo alama kama ya kama aleli alafu ameandika visi hiyo hapa ya hapo sijapaelewa vizuri hizo jinsi ya kuzipata.
Visit Tanzania. Aha, haya maneno.
Jinsi ya kuziweka hiyo alama hiyo, yani unazipataje au ya.
Aha, alama ya reli. Okay.
Hashtag.
Hii hapa ni alama tu. Umeona? Hizi ni alama ambazo ukiwa unaandika yani mfano Tunaona kama hivi nimefuta.
Hiyo hashtag.
Yeah.
Yaani wewe kwenye simu yako unatafuta alama ya reli. Hii ni kama hashtag, unaona?
Ah,
Ehe, umeona kwenye simu yako unakuwa unatafuta ya.
okay.
Kwa ni kitu ambacho unakitafuta hata kwenye keyboard yako, kama ni ya simu au ya kompyuta, unatafuta hii ni alama kabisa iko kwenye keyboard ya simu na ya
Ah, basi sawa, nakupata.
kompyuta. Asante sana. Mwingine mwenye swali, umeenda kidogo na muda. Mwingine mwenye swali,
Lipo hapa.
ndio.
Hapo network ilikata kidogo hapo kipengele cha mwisho ulipoweka rangi hiyo ya njano. Hapo chini kabisa kwenye maneno madogo madogo.
Aha, ile aha, kwenye hii rangi, si ndio?
17. Ndio hiyo rangi ya njano hapo. Imekaje? Kwa sababu mara kwanza kulikuwa blank kama white hivi.
Aha, okay. Sasa hapa kwenye kuibadilisha hii rangi nilichokifanya ni hiki. Unakuja hapa kwenye hii shape, unakuja sehemu ya kubadilisha hapa. Naona hapa kuna rangi tofauti tofauti unaweza umeona. Mwanzo tulikuwa na hii rangi, ila tukaweka hii rangi. Tukaona ni rangi ambayo imetoka vizuri kwenye tangazo. Ya, kwa ufupi hivi ndivyo ambavyo tuliweka hii hapa rangi. Sijui labda hapa nitakuwa nimeeleweka hapa.
Kidogo kidogo.
Aha, niweze kurudia.
Yeah.
Halo?
Ndio uweze kurudia.
Swali.
Hapo hapo uweze kurudia ni kwenye hiyo rangi hapo. Naona network tena imenisumbua kidogo.
Aha, okay, sawa sawa. Kubadilisha hii rangi, hii ni shape tuliyoweka.
Mimi sijaelewa kabisa.
Naam,
Hapo umeka nanili. Aya, tuna.
bana mitage. Okay, kubadilisha hii rangi, unaona nikibonyeza hivi unakuja huku pembeni, umeona unachagua rangi. Unaona, kwa mfano mwanzo ilikuwa ni hii hapa nyeupe. Sawa? Baadaye ukitaka kubadilisha hizi hapa rangi, unabonyeza tu hivi. Nadhani unaweza ukawa unaona, unaweza ukawa unabadilisha. Unaona? Kwa hapa rangi sisi tukachagua hii hapa rangi ambayo ndio hii hapa imetokea. Kwa hiyo ni issue ambayo unabadilisha rangi ya hii hapa shape ambayo tumeiweka. Unaweza ukaweka nyeupe. Sasa sisi tukasema badala ya nyeupe tunaweka hii hapa. Kwa ndio kitu tu ambacho tumekifanya hicho. Ya, sijui kama hapo nitakuwa nimeeleweka.
Hapo nimekuelewa hapo.
Sawa, asante sana. Mwingine mwenye swali?
Oya, na swali kiongozi.
Ndio.
Hizi rangi hizi unavyokuwa unaziweka, kwa mfano kama hii gradient transparent inakuwa kama ina moshi moshi hivi, kuna kupunguza opacity yake au kuongeza opacity ya color?
Ndio. Aha, okay. Naelekezea sehemu ya kupunguza opacity. Ya, kwa mfano kama hapa, umeona hii hapa ndo rangi, si ndio? Ukitaka kupunguza mwanga wake unakuja hapa, unaviona hivi vibox imeandikwa transparent. Kwa hapa unaweza ukawa unapunguza kama hivi. Unaona pamepungua, nadhani unaweza ukawa unaona. Ukifanya hivi unaona kuna kama mabadiliko hivi.
Eh,
Ngoja nikuze hapa ili tuweze kuona vizuri. Unaona nikija, okay, ngoja niikuze. Maana yake tumechagua ni hii hapa, si ndio? Unakuja hapa hapa kwenye hivi zinakuwa kama ni vibox fulani hivi kama draft. Kwa ukipunguza hivi, unaona ukipunguza kwenda hivi inapungua, ukileta hivi unaona
yeah.
ya. Kwa hiyo hii ndio sehemu ambayo unakuwa unacheza nayo.
Poa.
Ya, asante sana. Mwingine mwenye swali?
Mi nina swali moja.
Ndio.
Swali langu liko lina kwenye ku remove, kwenye hii remove .bg kwamba ina remove background ya picha yoyote ile, hata kama picha ambayo umeichukua wewe mwenyewe kwenye simu.
Ndio.
Mi naomba unisaidie namna ya kubadilisha hizo.
Ya, ndio. Okay, naomba umalizie swali lako.
Swali langu liko hivi,
Ndio.
hii remove .bg ina remove background ya picha yoyote ambayo umeichukua.
Kwa mfano hii picha ya Mama Samia ukasema unataka ku remove background iliyokuwepo nyuma, akabaki hawa watu peke yake, ina maana hii remove .bg inafanya kazi hiyo kwa picha yoyote ile. Hello?
Yes, hello, hello.
Naweza nikarudia swali au limeeleweka?
Ah, subiri, mtandao umesheki hapa.
Sikia.
Ah, mtandao hapa. Ah, subiri hapa kwa mtandao umeshuka chini, sio muda hapa anakuwa dakika chache tu.
Na sasa
Ah, haina shida.
Okay, mtandao bado. Yeah. Umezima mic. Bado. Tunaona hapa mic. Inarudi. Okay, naona mtandao huku kwangu umesheki. Sasa nilikuwa naomba ulize swali.
Swali langu liko hivi
Ndio.
kwamba hii remove.bg huwa inafanya kazi ya ku remove background ya picha yoyote, hata kama picha ambayo umechukua wewe mwenyewe kwenye simu yako, au huwa inachagua baadhi ya picha.
Aha, ya. Sasa hii remove.bg ili iweze kutoa picha vizuri, moja ni lazima iwe ni picha ambayo ina quality, yaani picha iwe na quality, umeona? Yaani iwe HD kwa maneno mengine. Kwa hiyo picha ambayo itakuwa ina quality ndogo itakuwa ni vigumu sana kuitoa background kwa ile efficiency ambayo ni nzuri. Kwa hiyo inabidi picha unayoweka pale, picha utakayoweka pale inabidi iwe na uwezo, yani iwe inajiweza.
Ndio,
Kwa hiyo iwe ina uwezo mkubwa, tunaita ni quality.
sawa, nimekuelewa.
Ya, umeona? Kwa hiyo ni hivyo.
Sawa, shukrani.
Ya, labda kama kuna mwingine atakuwa ana swali.
kuna hiyo swala, hilo swala la nilikuwa najaribu kuuliza hapo.
Ndio.
Umesema picha iwe na quality nzuri.
Ndio.
Lakini mimi nilijaribu kupata picha ambayo ina quality nzuri kutoka pale kwenye ile Freepik ile, ila nilivyokuwa najaribu kuitoa background kwenye hiyo remove.bg ikaniambia ina limitation, picha ambayo inaweza ikatoa tu mwisho ni MB 12.
Ndio.
Sasa ukiangalia picha nyingi zenye quality nzuri zaidi inaweza ikaenda beyond hata MB 12.
Ehe, ndio ndio.
Sasa
Ndio.
utatumia app gani nyingine kuondoa background kwa scenario kama hiyo?
Aha, okay. Nadhani kwa wale ambao watakuwa interested tutaendelea na Photoshop, Adobe Photoshop. Panapo majaliwa siku ya Jumatatu ambako tutaenda kujifunza vitu ambavyo ni advanced, ambavyo ni vizuri zaidi yani ambavyo viko advanced ukilinganisha na kwenye Canva, umeona, kwa sababu ile ni software ambayo iko powerful sana, umeona? Yeah. Kwa hiyo kwa ambao tutaendelea nao kwenye Photoshop na ambao wana kompyuta, umeona, tutaendelea kusoma Adobe Photoshop. Kwenye Photoshop pale tutajifunza vitu tofauti tofauti. Nadhani likiwepo hilo swali ambalo umelizungumza, sababu Photoshop ina uwezo wa kufanya vitu vingi kwa ukubwa ukilinganisha na hii, kwa sababu hii yenyewe ina limitation, yani inakuwekea kwamba wewe mpaka uweze kunanili kutembea na zile limitation zao. Umeona? Sijui labda hapa nimejibu.
Kupata.
Yeah. Kwa hii hapa ina kama ya kwa ametuwekea mipaka ya kuweza kufanya.
Ndio.
Yeah, labda kama kuna mwingine ana swali, mtandao niko naangalia namna ya kuweza kurejesha.
Kuelewa.
Nilikuwa na swali moja kuhusiana na kubadilisha zile rangi za kwenye zile icons.
Ndio.
Sikupata vizuri pale.
Aha, okay, sawa sawa. Hilo ni nalijibu hapa muda si mrefu. Okay, mwingine ambaye atakuwa na swali hiyo ya kubadilisha icon tunalijibu muda si mrefu. Mwingine ambaye ana swali.
Afu swali langu ile picha nishaituma tayari, si umeiona?
Aha, okay, ngoja kama nilivyosema kwamba niko nashughulikia swala la mtandao hapa, mtandao wangu ulishuka. Nadhani unarudi hapa sio muda hivi. Yeah. Okay, hapa mnanisikia? Mnanisikia?
Kusikia.
Okay, sawa sawa.
Ah.
Yeah. Mtandao kidogo ulishuka. Ninaomba nielezee kwanza hiyo ya kubadilisha rangi kwenye icon. Unakuja hapa kwenye element. Ukija hapa kwenye element, labda unachagua WhatsApp. Yeah. Kwa unachagua WhatsApp. Kwa mfano hapa ni WhatsApp. Yeah. Kwa ukija hapo ukichagua hii icon kama WhatsApp, tunaona hapa imetokea hivi. Kuna huku pembeni zinakuwepo rangi, unabonyeza huku pembeni. Kwa unakuwa una uwezo wa kubadilisha rangi. Sema kwa hii hapa icon walivyoitengeneza ni hairuhusu.
Ndio.
Unaona? Yeah. Lakini pia kwa mfano nitolee labda Telegram.
Ndio.
Yeah. Kwa unabonyeza hizi rangi huku juu. Umeona? Unabonyeza hapa, labda unataka hii ya katikati labda ndio ya njano, ndio ya kijani. Sasa hapo fanya hivi, unaona humu katikati pamekuwa kijani. Umeona?
Ndio.
Labda huku pembeni unataka pawe na rangi fulani, unaona imebadilisha hapa. Yeah. Kwa hivi ndivyo ambavyo inakuwa inafanya. Sasa ikafanya kazi. Umeona? Kwa hiyo ndio njia rahisi ya kuweza kubadilisha rangi.
Ndio.
Kuna swali lingine?
Sawa.
Yeah, kuna swali lingine nadhani ni la Mr. Dickson. Ngoja niweze kuangalia hapa picha.
Sawa, nimekupata.
Umesema umetuma picha, si ndio? Yeah, okay. Sasa hii picha yako hii, shida ilikuwa ni kutoa background, si ndio?
Yani sasa hapo mi nataka nitoe hayo maneno hiyo yaliyo
Aha, okay. Sasa kwa hii hapa nadhani hii issue nilizungumza siku ya jana, nasema kwa kesi kama hii unahakikisha umetafuta picha ambayo ni favorable, yani ambayo itakuruhusu wewe kuweza kudesign.
eh? Mm.
Umeona? So wewe ukiingia hapa Freepik, lengo si kutafuta picha ambayo ina yani ni kompyuta na simu, si ndio?
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo unaweza ukaja hapa labda laptop and phone. Umeona? Kwa hiyo ukija hapa unafanya selection vizuri ya picha. Umeona, unatafuta picha ambayo itakufaa. Kwa hiyo hapa itakapokuwa inatafuta, wewe utatafuta picha ambayo itakufaa. Unakuja hapa kwenye photos, huku kuna category, utachagua photos kwa sababu sio zote hapa zinakuwa ni picha. Zingine na mafaili mengine ni ya Photoshop, nyingine ni ya Adobe. Kama nilivyosema, ni mtandao ambao una vitu. So unaweza usitumie tu hii hapa, ukatumia pia na saiti zingine. Umeona, in case labda hapa umekosa. Umeona?
Kwa sababu huku wanaikaga mockup ambazo kuweza kuzipata unaona, au kuweza kuyafuta hayo maneno inakuwa ni nini? Ni changamoto. Kwa mfano labda kwa hapa unaweza ehe, kwa hiyo issue inakuwa ni kwenye kutafuta picha.
Poa poa.
Utafuta picha ambayo ni rahisi, sababu kuna picha zingine ili kuweza kuzitoa unahitaji software ambazo ni powerful kama Adobe Photoshop. Kwa hii hapa Canva inakuwa haina uwezo wa kuweza kutoa kitu.
Okay, sawa, nimekupata.
Yeah, tuko pamoja. Yeah, sasa mwingine mwenye swali, kama nilivyosema, tutakuwa na session ya Photoshop kuanzia Jumatatu.
Hapo tuko sawa.
Tutajifunza Photoshop na hili somo tunaenda pia kujifunza kesho. Natamani tuweze kuanza kujifunza kutengeneza video, kwa sababu baada ya kujua kutengeneza video tunataka tuwe na siku 3 za kujifunza kutengeneza matangazo ya video. Alafu baada ya hapo tuwe na siku 2 za kujifunza.
Unasema siku 2 za kujifunza nini?
Hapo hata mimi sijamsikia hapo, sikaongea, yaani hatumsikii. Nahisi network.
Shuka kidogo, mtandao ulishuka. Sijui hapa unanisikia?
Yeah.
Ya, sijui hapa unanisikia?
Yeah.
Ehe, ya.
Unasikika hapo.
Ya, okay, sawa sawa. Kwa hiyo nilikuwa nasema hivyo, tutajifunza jinsi ya kutumia Adobe Photoshop, tutajifunza jinsi ya kutumia ya na Illustrator, nitafundisha na logo design. Kwa tutakuwa na siku 2 za kujifunza kudesign logo kwa kutumia Adobe Illustrator. Ila mostly kwa siku 4 zile, siku 4 zile tutajifunza kwa kutumia Adobe Photoshop. Sitazungumzia vitu vyote kwa sababu Photoshop ni pana, tutabase na kipengele cha matangazo ya picha kwa kutumia Photoshop, lakini pia kutakuwa na vitu vingine tunasizungumzie kama picha, kuedit picha, kwa sababu tutabase zaidi na hivyo, japo tunaweza tukawa tunapitia pitia ya, ila mostly tutafanya pia kwa session hii. Kwanza tutabiri na hii inayohusiana na hapa. Kwa kama kuna mtu ana swali linalohusiana kwanza na hii session, yani aweze kuuliza. Hakuna swali, si ndio? Halo? Kuna swali?
Mimi hamna swali.
Okay, sasa na ya sasa basi mimi niwashukuru na nitatuma kazi ya kile ambacho tumekisoma siku ya leo, lakini pia niwasisitize kwamba niendelee kuwakumbusha kwamba ukipata mtu mfundishe, lakini pia unawashirikisha pia na watu wengine, kwa sababu sisi kama TEHAMIKA tunatamani pia kufikia na watu wengine, na wewe unaweza ukawa ni mtu mzuri na mtu sahihi wa kuweza kumfundisha mtu mwingine, wa kuweza kumwelekeza mtu mwingine wapi anaweza akapata mafunzo kama haya.
Hamna swali hapo.
Nashukuru sana na niweze kuwatakia usiku mwema.
Asante na kwako pia.
Binafsi nitaka ni shauri pia kwamba
Ndio, ndio.
kuna watu wengine tulikuwa tumechelewa kujiunga, lakini pia nafikiri issue ya sababu kuna wengine tunatumia Telegram X, kwa hiyo nafikiri tulikuwa tukupate kupitia hiyo application ya Telegram X.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye labda ungekuwa vizuri ungewaelekeza watu kule ili wajue ni watumie ile Telegram ya kawaida ile, na hisi ndio tunakupata kwa sasa hivi.
Aha, sawa sawa, nashukuru sana. Asante sana. Lakini pia hii video nitaituma YouTube kwa sababu najua kuituma humu, nikisema niitume hapa itakuwa vigumu sana kufunguka. Kwa hiyo tunakuwa tunaiweka kule YouTube iwe rahisi kuweza kutazama. Kwa hiyo hii link ya hii video nitaituma, nadhani mpaka kesho itakuwa ishatumwa.
Okay, sawa.
Kwa hiyo mimi nadhani ni hivyo. Kama kuna mtu mwingine ana mawazo, nimepata hiyo input yako ni nzuri. Kama kuna mtu mwingine ana wazo au ushauri.
Okay, sawa sawa. Nadhani mimi niwashukuru sana na niweze kuwatakia usiku mwema.
Asante na kwako pia.
Haya, asante sana.